Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa wote waliokuja kushuhudia mambo haya Mungu akiyafanya hadharani peupe. Jamani, Mungu awabariki sana. Tumeshinda, Bwana ametusaidia. Nasema tumeshinda, Bwana ametusaidia. Ninatoa shukurani kwa wazazi wa Judith.
Kwa ufupi.
Ninatoa shukurani kwa baba yangu mzazi na ndugu zangu, wameniwezesha kunisaidia kwa mawazo, kimaneno, ili tuweze kufikia siku kama ya leo. Mungu awabariki sana. Ningependa pia kushukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Japhet Amalemba, Bishop Amalemba na Reverend Tinega. Ninasikia kubarikiwa sana kwa ajili yao kusimama na mimi. Mungu awabariki. Vile vile ninashukuru Mungu kwa kanisa la sehemu za Mshomoroni, wameweza kunisaidia na kusimama na mimi. Nimeona vijana ambao wamekuja kutoka huko, wameshona kwa harusi yangu. Ni katika kipindi kigumu, lakini Bwana ameonekana. Ninashukuru. Nashukuru pia hata kwa mahubiri ya Apostle Javan Mwazera, na nashukuru pia kuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Ninashukuru vile vile babangu mzazi na baba ambaye ni wa mke wangu. Mungu awabariki sana. Nimeshukuru kwa heshima hiyo, nimeshukuru kwa upendo huo. Nasema Mungu awabariki sana, na ninafurahia kuungana pamoja nasi katika siku ya leo. Sina mengi ya kuongea isipokuwa tu ninawapongeza nyote mliofanikisha siku ya leo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Karibu sasa mke wangu, salimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haki wapendwa, nasikia kuokoka upya. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi, but ni kwa neema ya Mungu. Kusimama leo mbele yenu imemgharimu Mungu. Zaidi ya yote namshukuru Mungu kwa kuwa ametenda siku ya leo, na first priority ni Mungu, second Pastor Elias amenishika mkono pamoja na the whole church, wamenisaidia kwa maombi pamoja na financial. Mungu awabariki.
Asante. Tuwapigie makofi mazuri. Awapigie makofi mazuri.